إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماتنا عليه. أما بعد. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi umma, si mwingine kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya mashara al-ikhwa, wapenzi watukufu katika iman, tupo katika mwendelezo wetu wa mada inayosema kwamba namna mtu anavyoingizwa uchawini. Watukufu wa Islamu, mchawi wanasema hana sababu. Sahiru ma indahu sababu. Mchawi yeye hana sababu. Hana sababu kivipi? Anaweza kukutamani tu we mtaani akakuingiza tu uchawini. Kuna watu wanasema kwamba ili uwe mchawi yawezekana sangine babako au mamako. Kumbe mambo sivyo yalivyo. Waweza ukaingizwa uchawini hata na rafiki tu au na jirani tu au hata na mpita njia akakupenda tu akakutia uchawini. Mwenyezi Mungu atunusuru na atuhifadhi. Na tukasema watu wanga hawa au wachawi wanapata usingizini. Wakishakufuata usingizini, ai kutoe kichawi usingizini, wakupeleke kwenye mikutano yao. Baadaye zile ndoto wewe mwenyewe ukawa unazipuuzia, kumbe ndio ukweli wake. Baada ya kutafuta mashehe wakakusaidia wewe, kama ni ndoto za kawaida, hatima ya siku unajikuta na wewe umeingia uchawini. Na mfuatiliaji wa Maalim Shabani kwamba nini makusudio ya kusoma hii aya ya kusema Mwenyezi Mungu amsamehe mshirikina na anasamehe madhambi mengine tofauti na ushirikina. Mfano, mtu kaenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufa na ushirikina wake, hakutubia, basi huyu mtu akate tamaa na kusamehewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bora mtu aende na makosa mengine mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anaweza akakutazama kwa huruma yake akakuachilia. Lakini usibweteke kwa kutegemea hivyo. La hasha, hujui asa akitaka asipotaka, wewe unaweza kuhimili moto wa Jahannam? Huwezi. Tujipinde katika amali zilizo njema. Tukufu wa Islam, mada yetu vipi mtu anaingizwa uchawini, tulieleza katika kipindi kilichopita. Lakini ilivyo mtu kuwa mchawi lazima awe mshirikina, lakini mara nyingine mtu anaweza akawa mshirikina na asiwe mchawi. Anaweza kufanya mtu ushirikina lakini asiwe mchawi. Lakini kufika kwenye grade ya uchawi lazima upitie kwenye ushirikina, lazima. Watukufu wa Islam, ndio maana tunaeleza hizi mada watu wafahamu. Watu wanasibiwa, wanashukiliwa, wanapatwa na mashakili mbalimbali. Kutokana na hilo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, tuliishia kipindi cha pili kwamba wakikushindwa kukutoa kwenye usingizini, labda aidha kwa dua zako unazozisoma, wanachokifanya wanakuletea rafiki wa karibu ambaye ni mwanga na ni mshirikina na ni mchawi, ili atakutegezea mazingira. Aidha atakuja atakuangalia we ni mtu wa sampuli gani. Kama ni mtu wa biashara, basi ataendana na mazingira yako ya kibiashara. Wakishindwa kwenye upande wa rafiki, watakachokifanya wachawi watakutia maradhi. Hapo hiyo ni njia wanataka wakutie uchawini, watakutia maradhi. Hapo kwenye maradhi ndiyo watu wengi sana husibiwa, huonekana mpaka ni wachawi hali ya kuwa si wachawi. Hukataliwa na watoto wao, watu huonekana kwamba ni wanga, kumbe si wanga. Subhanallah. Watakachokifanya watakutumia jini anayeitwa Ummu Subiani. Ndugu mtazamaji, fahamu ya kuwa kwamba tupo katika kipindi cha pili, kipindi ambacho tunaeleza namna ya mtu anavyoingizwa uchawini pasina yeye mwenyewe kupenda.
Aidha mtu atakapoingia akapenda ndo akawa moja kwa moja mchawi, au mwingine akaingizwa kwenye uchawi akajikuta yuko uchawini, lakini akawa hataki kuwa ule uchawini. Hii yote inatokea. Mwingine anaingizwa mpaka uchawini, lakini hakubali, anaona bora tu kama kufa afe, lakini hawezi kufanya yale mambo, ndipo hapo wanakapomtia maradhi. Au mara nyingine wakitaka kukuingiza moja kwa moja uchawini, wanakutia maradhi, na maradhi hayo wanakuingizia au wanakutumia jini anayeitwa Ummu Subiani. Huyu ni jini mbaya sana. Jini huyu atakapokuingizia jini huyu, ni jini wa kichawi huyu, wewe utakuwa una maradhi tofauti tofauti. Hata ukienda hospitali ukipima maradhi hayo hupati majibu. Mfano, unaweza ukaenda hospitali ukapima ukakuta kwamba dokta akakupima mwili mzima akakufanyia check up, maradhi hayaonekani, lakini we waumwa. Au mara nyingine ukatiwa maradhi yakaonekana, ukaonekana una kansa, ukaonekana una pressure, ukaonekana labda una sukari, ukaonekana labda una HIV, ukaonekana labda una TB, ukaonekana kadha wa kadha, lakini kiuhalisia hayo maradhi ukawa we huko nayo. Hii ni kazi anaifanya Ummu Subiani. Sasa kuna uhusiana nini kati ya kutiwa maradhi au kuingizwa jini anayejigeuza maradhi katika mwili wako na kuingizwa uchawini? Kuna mahusiano gani? Hapa ndipo nataka unitegee sikio, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, kwamba utakapoingizwa maradhi wewe ya huyu Ummu Subiani, wewe utahangaika kwa mashehe, kwa maustadhati na masheikhati na kwa maustadhi na walimu kutafuta suluhu ya jambo lako, alafu likawa halipatikani. Mwisho wa siku utakwenda sasa kwa waganga wa kishirikina, au aidha unaweza huyu jini Ummu Subiani akakushawishi nenda kwa ustadhi fulani au kwa shekhe fulani, kumbe yule ustadhi ni ustadhi kivuli, si ustadhi wala si shekhe, bali ni mchawi, ni miongoni mwa wale wachawi wamekufutia maji marefu, ili ukifika kule wakuchanje chale za kichawi, wakuingize uchawi katika mwili wako, and then watakupa vitu sasa vya kuvifanya. Vile vitu utakapokuwa unavifanya, hiyo ndiyo njia ya kuingia katika uchawi. Sasa vitu gani? Mfano, utapewa dawa. Kwa nafsi yako utaitakidi kwamba hii ni dawa inakwenda kunisaidia katika maradhi yangu. Kumbe subhanallah, kumbe si dawa, kumbe ni uchawi unakwenda kuoga, au ni uchawi unaingia ndani ya mwili wako wa kukufanya wewe sasa uwe mchawi. Kwa sababu pale ulipoenda kutibiwa si kwa shekhe wala si kwa ustadhi, kumbe yule ni mchawi kama wachawi wengine, ila amekaa na mwamvuli wa kujifanya yeye ni shekhe ili umwamini, ili apate sasa kuingiza vile vitu mwilini ili upate kuingia uchawini. Ndio maana nikasema njia ya pili, wakikushindwa kwenye urafiki wanakutia maradhi, na maradhi yenyewe watakuingizia Ummu Subiani. Jini huyu ni mbaya sana, au kwa upande mwingine jini huyu wanamwita Cheketu. Lakini anaitwa Ummu Subiani, au kwa jina lingine anaitwa Cheketu, ni jini wa kichawi. Then we utahangaika na maradhi. Pindi unapotaka ule ufumbuzi utaangukia katika mikono ya wale wale wachawi, kama usipokuwa na istikama, kama usipokuwa na imani, kama usipokuwa na utulivu katika kuyaendea kutatua yale mashaka waliokuingizia. Ndio maana nikasema si kila mmoja yuaumwa anaumwa maradhi, kuna wengine wanaumwa vita. Ndugu mtazamaji, hii ni sehemu ya pili, ilikuwa katika kuelezea namna ya watu wanavyoingizwa uchawini. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, wapo watu wanaingizwa uchawini wao wenyewe hawajijui kama ni wachawi. Sasa utakapoingiziwa huyu jini Ummu Subiani, basi watu wakienda kwa waganga wa kishirikina, wakikuangalia wanakuona moja kwa moja wewe ni mchawi. Ndipo hapo watu wanawakataa wazazi wao, watu wanawakataa ndugu zao, wakiitakidi wale ni wachawi. Subhanallah, kumbe wale si wachawi, ila wametupiwa jini wa kichawi ili apate kuwaingiza uchawini. Ndugu mtazamaji, hivi ndivyo namna ya watu wanavyoingizwa uchawini. Ndugu mtazamaji, hii ni sehemu ya pili, tutakuja kuendeleza katika mwendelezo wetu mpaka tutafika sehemu ya tatu na sehemu ya nne, na then tutakuja kueleza, je, ushajijua ndio ushatupiwa huyo jini, ndio rafiki mchawi kasha kutengeneza mpaka na yeye akakuingiza uchawini, umekuja kujigundua tayari wewe ushaingia uchawini, ufanyeje? Hili ni swali ambalo naliuliza mimi mwenyewe na hatimaye tutakuja kulipatia ufumbuzi. Uwezekano wa kutoka uchawini upo biidhnillahi lkarim, iwapo tu wewe mwenyewe utakuwa tayari nafsi yako kwamba mimi uchawi si utaki.
na vitisho vyote watakavyokupa, ukasema uchawi si utaki, basi ni kazi ndogo tu, unaweza ukatoka uchawini kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sehemu ya pili, ilikuwa twaeleza namna ya mtu anaingizwa uchawini alafu yeye mwenyewe hapendi au hajijui kwamba anaingia uchawini. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, pia tunaelekezana ilmu hii watu wajifahamu. Kuna watu wanawakataa wazazi wao, wanawakataa ndugu zao, kumbe wamepatwa na matatizo mazito, wanahitaji kusaidiwa, si kuwakimbia na kuwakataa. Hatimaye siku mtu anakosa radhi za mzazi wake, mtu anakosa radhi za mama yake, kwamba simsaidii yule mwanga mimi yule, simsaidii yule mchawi yule, nimeenda kwa waganga zaidi ya watatu na naambiwa mchawi mamako, mchawi mamako, mchawi mamako. Kumbe maskini ya Mungu ametupiwa jini wa kichawi. Hatimaye siku yeye mwenyewe anahangaika na maradhi, kumbe si mchawi, maskini ya Mungu. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atuhifadhi na hawa wanga na wachawi, na nyinyi wanga nyinyi mtadhalilika kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa dua tutakazozisoma Mungu awadhalilishe na waunguze na wafishe visho vibaya, kama sivyo mtubie kwa Mola wenu. Ndugu yangu mtazamaji, muda umetutupa mkono kweli kweli. Hii ni sehemu ya pili, tutakuja na sehemu ya tatu, hatimaye tutakuja kueleza ufumbuzi wake namna gani ukishakuwa umejijua, au je zile dalili kipindi unaziona au rafiki unamuona anakufanyia mambo kama haya, sasa uchukue hatua gani? Haya yote tutakuja kueleza katika kipindi cha tatu. Hiki ni kipindi cha pili. Bila kusahau ndugu mtazamaji, ule uradi wetu tuwaukumbushia wa kusaidia mayatima, wa kusaidia wale wajane. Tulimouanzisha huu ni mwaka wa tatu, tulianza nao mwaka wa juzi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla walipeni kheri nyinyi, wallahi kila aliyoshiriki hata kwa shilingi 50 kwa ajili ya kumsaidia ndugu yake apate futari na apate daku, wallahi Mwenyezi Mungu akuondoshe maradhi, Mwenyezi Mungu akuondoshe mashakili mbalimbali, Mwenyezi Mungu akuzidishie kheri. Mahasidi wanaokuzunguka Allah waangamize, wanga wanaokuandama Allah waangamize, kwa sadaka yako ndogo uliotoa katika miaka miwili iliyopita na mwaka huu pia. Usichoke ndugu mtazamaji, tushikane tena mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, bila kuachana. Wale watu tushawawekea kama mazoea hivi, hapo wamekaa wanasikilizia, wanashindwa tu ile kusema Maalim Shabani vipi mwaka huu hakuna chochote. Subhanallah. Kuna maeneo ukipita watu wakutolea macho, unajua kabisa jicho hili si jicho la kawaida, jicho hili mtu anahitaji, lakini ndo hakuna. Tutafanyeje? Kwa ajili hiyo tushikane, tusichoke wala tusisikilize maneno ya watu. Bana, mkitoa hivyo vitaliwa tu, vikitoa vifiki. Haya ni maneno ya kiibilisi na maneno ya kishetani. Allah yupo, la taakhudhuhu sinatun wala naum. Allah halali wala sinzii. 100 yako naitoa Allah naiona, 200 yako itoa Allah naiona, 10,000 yako Allah naitoa naiona. Wewe uliokuwa mbali, aidha upo nje ya nchi, basi toa tasadaku yako hiyo, tutaichukua, tutakwenda kuwakabidhi wale wahusika wapate japo futari, wapate jako. Mungu hatakuacha pato, atakuhurumia kwenye mashakili yako. Ndugu yangu mtazamaji, nalisema hili mara nyingine inakera, na mara nyingine unajua kusimama kuwaomba watu kama vile unajidhalilisha wewe unaosema, lakini kwa sababu hili jambo ni la Allah, mimi sioni kudhalilika. Najua Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kuwahimiza nyie na kuwakumbusha Allah, mimi hatoniacha patupu, hataniwekea pia jaza yangu siku ya Kiyama, siku ambayo Allah anasema haitamfaa mtu mali wala watoto wake isipokuwa yule ambaye atakayekwenda mbele ya Allah na moyo msafi. Tuwasaidie ndugu zetu wale ambao tulikuwa tukiwasaidia. Chonde tukipata hata kama kilo 100 alhamdulillah, tukipata na zaidi itakuwa kheri zaidi, tukipata na maharage kidogo, tukipata na tambi kidogo, chochote kile tutakachokipata. Ukisema unacho wewe mwenyewe mfukoni, unacho unga wako, unao mchele wako, unazo tambi zako, zilete shekhe, tutakupeleka nyumba. Hata kama ni saa 8 ya usiku, time yote. Maalim Shabani, yeye mimi nimepata 1 2 3, mimi simu huwa sizimagi. Njoo tutakuonyesha nyumba, utawakabidhi wenyewe. Unaona mbali, unacho sadaka yako, pesa itume kwa namba hizo zinazopita hapo kwenye skrini yetu hapo, basi amana yako itafika kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, nyuma ya kamera akisimama vema Bwana Nasoro akihakikisha kwamba hili jambo linakwenda hewani, akihakikisha kwamba watazamaji wetu wanatusikiza kwa uzuri. Hatuna la ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.